Kwamba hata mwishoni mwishoni mwa mwaka jana kuna mtu amelipwa hela billions of money kwa ajili ya uniform za polisi. Hakuna hata uniform moja iliyokabidhiwa ndani ya jeshi la polisi. Nina uhakika waziri unajua, umeshalisikia. Nina uhakika IGP umeshalisikia. Nina uhakika Meja General Rwegasira umeshalisikia. Na wewe ni mwanasheria na ni meja jenerali, na nina uhakika makamishna wameshasikia. Ninategemea siku moja.
Habari gani mwana KOTV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Diwa KOTV. Maria Sarungi ameweka hicho kipande cha video ambayo imesikiliza hapo mwanzoni. Ilikuwa ni hotuba ya hayati John Pombe Magufuli ambapo alihutubia mbele ya askari polisi na alizungumzia swala la uniform za polisi kwamba hazijashonwa na wala hazipo, ambapo mtu alipewa tenda lakini hakuweza kuikamilisha kwa wakati. Nataka nisome kile ambacho ameandika Maria Sarungi katika mtandao wa Twitter, na nukuu, Magufuli tulipishana naye sana kwenye masuala ya haki za binadamu na demokrasia, ila hii ishu ya Dainis General Trader nakumbuka tulikubaliana naye. Kumbe ndo akina Bi Angela Kizigha ashosti yake Samia Suluhu, na alipofariki Magufuli karudi kwa nguvu, yupo hadi jeshini. Nchi haina wenye uzalendo tena ndani ya vyombo vya dola. Anyway, hashtag tutaelewana tu. Mwisho wa kunukuu hichi ambacho ameandika Maria Sarungi katika mtandao wa Twitter. Amehoji kile ambacho alikuzungumzia hayati John Pombe Magufuli kuhusu hujuma katika sare za jeshi la polisi, lakini pia akagusia mwenye tenda ya sare hizo ambaye ni Bi Angela Kizigha. Mpaka sasa anahodhi tenda hizo za uniform kwenye jeshi la polisi na sasa yupo hadi jeshini. Una maoni gani kwa hichi ambacho ameandika Maria Sarungi katika mtandao wa Twitter kuhusu kashfa ya upigaji wa uniform za jeshi la polisi? Jina langu ndio KOTV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel yetu ya KOTV, tafadhali subscribe na turn on notification, lakini pia unaweza ukashusha comment yako katika sehemu ya comment section. Tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.